Yes, mzee.
Umefurahi. Haya, muue. Furahi.
Sikumuua. Si amejua at least ukweli.
Gani? Ukweli gani? Hakuna ukweli.
Ongea na mzee wako. Ongea na mzee wako.
Hiyo namba nawaambia like nasaidianga best yangu, anachukua simu yangu anaongea na mtu wake.
Sasa kwani unamwambia mambo kama hiyo?
Ah ah.
Nis.
Nis.
Eh, sema. Hata sasa sema mtoto. Panda pale kwa miti uambie watu wote hii area wasikie.
Hata ujui nitaenda kutoka huko.
Na ujue Wapi?
Nitaambia kila mtu.
Takukonga.
Nagonga nani?
Yes. I think ungesimama pale ndo uwaonee hawa watu wetu huko mbali bwana, pia uonyeshe watu ni nini. Wacha kusimama na huko unanionyesha peke yangu. So guys, this is Director J, your director. It has been a while since sijapost kwa sababu ya sababu kadhaa zenye siwezi elezea hapa, but we thank God we are still doing what is the best for us. We are pushing it hard ama the hard way, na tunashukuru. So kama kawa ukiniona mahali jua nimespot. Umeshacheki? Kuwa na cheki bwana. Kwa una confirm, una confirm. Kwa una confirm na una cheki. Si ndio? Yes. Acha niwagotee tu hapa. Ni aje mkuu? Hello.
Hi.
Mambo?
Poa.
Uko poa eh?
Eh.
Ni aje mkuu?
Salama sana.
Nimesema ni wagotee kidogo. Nimeona mkitembea kutoka huko chini. Nikasema si ni vizuri tubonge bonge tupige story kidogo 1 2 3. Ukoaje lakini?
Niko salama nashukuru Mungu.
Uko poa eh?
Tumetoka huko home.
Ehe.
Sasa tunaelekea pole pole.
Okay.
Sindikize kidogo nifike hapo nione daktari kidogo.
Oh.
Kidogo tu alafu sasa.
Unajua kwa umbali Kwa umbali nilikuwa naona mkiwa mnakaa kutoshana, nikafikiria ni labda ni wapenzi, lakini vile nimekaribia nimeona kidogo kuna difference.
Kwa area tu. Sasa unajua nini? Sasa hapo ushaanza kuleta mambo mengine tofauti.
Kwa nini?
Kwa sababu ungetuuliza kwanza. Lakini ukisema nilikuwa naona tena umefika sasa, unaona tena unatuweka ka kitu katikati hapo.
Sawa, acha niulize basi.
Kwani hatutoshani yani miaka au
Hapo kwa miaka ndio naona kuna tofauti.
Hapana bwana.
Age is that just but a number.
Age is just a
Anza kuharibu.
Just but a number.
Anza kuharibu.
You mean is your guy?
Yeah.
Sikuwa najua mkuu. Siko baya mkuu. Sikuwa najua. Nilikuwa nafikiria, unajua acha nikwambie. Sio vizuri. Sasa tu assume sasa angekuwa ni msichana wako. Na alafu tena niseme ati ni wapenzi. Si unaona ningekuwa nimekukosea heshima. So nikasema mimi sijui ni nini, ndio maybe mniambie nyinyi.
Oh.
You understand?
Unajua sasa nilikuwa nafikiri venye umeanza. Nilikuwa naona kama mnatoshana mkitoka huko. Mfika hapa mme. Na hii mambo ya mzee mzee hii ndio sipendi sana.
Oh.
Yes.
Sawa. Wewe si mzee?
Sipendi.
Wewe ni Gen Z?
Mambo ya mzee mzee.
Shika basi.
Yeah. Yeah, naleta shida sana bwana.
Mzee ulikuwa unaenda kwa daktari?
Eh.
Kuna kitu umesema kama ulikuwa unaenda kwa daktari, si ndio?
Eh.
Oh, kuna shida ama kwa mgonjwa ama ni Okay.
Si unaona haka karungu niko nako? Kana nisaidia kidogo lakini nataka nitupe ndio nianze kutembea vizuri, mguu kidogo iko na problem.
Oh, ulipata ajali ama?
Ah, si ajali.
Okay.
Kitu imekuja tu.
Oh, yenyewe tu.
Yenyewe tu.
Pole kwa hilo. Mimi sikuwa na ubaya. Sisi huwa tukikutana na watu huwa okay. Ukiangalia pale tuko na kamera, na ukisoma pale nyuma ya hiyo kamera mwenye director wangu amevaa unaweza soma imesomwa aje?
Inasema True
KTV.
True KTV.
TV, K, True KTV.
Yes. So hiyo ndio brand yetu na tumetumwa tu kwa uwanja huku, tukikutana na watu wote wanakaa kupendana, tuko na kazawadi kenye tunawapatia wale ambao wanapendana ya ukweli. Wale hawachitiani. Lakini mimi sikuwa nimegundua, naweza kaa hapa katikati?
Sawa tu, haina shida.
Yes.
Lakini usikae katikati na mawazo tofauti.
Ndio maana sikutaka.
Sawa.
Sasa wacha nifanye hivi, nikupee hii mic hapa ili tuongee vizuri, tuzungumze. Weka hapa tu, si ndio? Okay.
Yes, sasa nimekwambia naitwa, mimi personally naitwa J.
J.
Ama tusonge pale kando kidogo ndio maybe tusije tukagongwa na gari hapa. Yes. Otherwise mzee, siku imekuwa namna gani?
Siku yangu imekuwa mzuri.
Yes.
Tunashukuru hata kupatana na nyinyi.
Yes.
Ndio tunaenda polepole. So anaweza kuwa anaturekodi ama?
Yeah. Yes, ana record.
Oh.
But niko tunaongea.
Oh.
Ikiwa kuna shida tunaifuta.
Oh, sawa.
Ikiwa kuna shida bora tuelewane. Si kila kitu ni maelewano.
Si ndio?
Eh.
Hiyo ni maelewano.
So, nilikuwa nataka nikuulize kitu moja. Mbona we unakaa mkubwa kidogo na huyu anakaa mdogo kidogo? What is the difference? Sitakuita mzee.
Sasa hiyo swali sasa.
Nimesema, ama niulize mama?
Sidhani kama ni swali naweza jibu vizuri.
Yeah.
Maana venye niko umri, unajua moyo huzeeki. Moyo huwa huzeeki, baba.
Moyo huzeeki?
Hapana. Moyo huwa huzeeki.
Okay.
Na ni vizuri ukipata yule ambaye anaweza kuchunga vizuri.
Unapita naye?
Sio kupita. Ni kuchukua.
Unachukua?
Ni.
Unanyakua?
Na unanyakua. Alafu sasa yeye ndiye anakuwa sasa mwepesi wa kutuma, unajua ni rahisi.
Oh.
Kuliko kusumbua mtu ambaye pengine amezeeka sana.
Oh, wow. So, uko na mke mwingine ama ni huyu tu?
Sina mke mwingine. Ni huyo tu.
Ni huyu tu? Wow. Madam.
Yeah.
Mimi naitwa J. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Tracy.
Tracy.
Yeah.
Tracy, maisha inakupeleka namna gani?
Iko tu poa.
Iko poa?
Yeah.
So, if I may ask, what made you maybe to choose a gentleman like him? Because wasichana siku hizi wanakimbia na vijana vijana. Sasa wewe ukasema unataka gentleman, mtu amekomaa. Usimwite mzee kwa sababu hataki hivyo.
Tafadhali.
Si ndio?
Tafadhali.
Yes. Ni nini ilifanya?
Siko nataka mtu matured, mtu amesettle. Sitaki kung'ang'ana na maisha.
Hutaki kung'ang'ana?
Ah.
Hutaki kufight? Okay. Sawa sawa. So if I may ask, is he the only one ama kuna mwingine labda unaweza akasema, maybe yeah. Yuko?
Ah, ah, hakuna.
He is the only one.
Tu.
Ni yeye peke yake? Peke yake?
Yeah.
Mzee wangu.
Yes, yes.
Sasa
umerudia tena. Sawa tu, endelea. Na sasa nimekusamehea mapema.
Sawa, sawa. Wacha basi nikuite. Sasa nikuite aje? Niambie jina basi ndio nipite na jina. Nisirudi kuitana hivyo.
Kuita hilo?
Yeah.
Steve.
Steve.
Yes.
Bwana Steve.
Yeah.
Hiyo iko sawa?
Iko salama hiyo.
Na mimi niite J.
J.
Ama Bwana J.
Bwana J.
Yes.
Steve.
Yes.
Bas.
Si ndio?
Hapo tuko salama.
Sasa hivi nikikuuliza Bwana Steve, ni huyu peke yake?
Si nimekwambia hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Hakuna.
Na saa hii nikisema nikupee 10,000. Venye tunaongea hivi.
Yes.
Cash. Tuangalie simu yako kama kuna mtu mwingine apart from yeye.
Cash 10,000.
Yes.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yes, mara hiyo hiyo.
Saa hii.
Saa hii.
Nipe. Nipatie.
Uko sure?
Nipe.
Leta simu na wewe.
Ya.
Si ndio nasema? Hujanielewa mzee.
Sijashika.
Bwana Steve. Namaanisha hivi. Hiyo 10,000 mimi nitakupea.
Ndio.
Iko hapa kwa simu.
Yes.
Sawa? Hata naweza kupea simu yangu yenyewe ushike ukae nayo. Elfu ngapi?
10.
Bora na wewe haucheat huyu. Na hakuna mwanamke mwingine uko naye. Na kama uko na mwanamke mwingine, kama mke sasa, mke, unajua mke inaeleweka. Kama uko na mke mwingine na anajua ni sawa. Lakini kama uko na mtu unamcheat na yeye hajui, hii 10,000 tutaangalia na tukipata unamcheat, nachukua 10,000 yangu.
Oh.
Lakini kama haumcheat, unaenda na 10,000 yangu. Uko sawa nayo?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa. Wakati niliamua hii, nilisettle.
Kabisa?
Kabisa.
Na wewe?
Uchukue simu yangu?
Yes.
Ai, ai, haiwezi.
Kwa nini?
Personal property.
10,000?
Ah, ah.
Is that 10 Gs?
Sihitaji pesa.
Kwa nini?
Asemi kuchukua ikuwe yake.
I know, but
anasema kuchukua, Aangalie tu kama kuna maneno.
Muexplainie tu. Ashanipea yake. Yeah.
Kama kuna mambo ambayo, ama unataka kuangalia nini?
Ni hiyo tu.
Niyo tunaangalia kwa message pale tunaona kama kuna mtu kama hivi.
Yaani nataka kuprove kama niko sawa.
Tunaangalia hivi. Kama hapa unasema kuna sijui nini, haya asante nimepata Nbank sijui nini. Naona hapa sijui kuna 60,000 umetumiwa na nani. Yes. Ken Varsity sijui Grace Hill. You know, tunaangalia tu ile kitu yenye ni wazi.
Hiyo sako hiyo. Ah, sawa.
Ile private siingi hiyo.
Iko sawa.
Unasemaje?
Iko sawa.
Kiongozi Bwana Steve, itabidi uongee na wife ili akubali, maana ni kama na hataki.
Sasa ni nini hasa unatafuta?
Reason ya kukataa iko wapi?
Sijui, mimi najijua na yeye anajijua, si wote tuko sawa. Sisi tuende, mimi sihitaji hiyo pesa.
Nasema anajijua na wewe unajijua, so muende, yeye hahitaji pesa. Anasema
Kuna mtu anakatanga pesa Kenya hii.
Kati yako wewe na yeye nani ana provide?
Eh?
Kati yako wewe na yeye nani ana provide?
Si mimi.
Sasa si wewe ndio unahitaji.
Si ndio sisha kupatia simu tayari.
Hebu ongea na yeye.
Si umpatie simu tu aangalie, alafu tuendelee na kasafari ketu.
Hakuna.
Maana tusimalize muda mrefu hapa, unajua pia wako kazi, wako shughuli ambayo wanafaa pia tena kuenda mambo yao.
Yeah.
Yeah. So sidhani.
Ah ah. Sielewi.
Nini?
Mimi simpei simu yangu.
Kwa nini?
Kuna neno?
Hujui kama ni scammers, tumewapata hapa. Hujui kama ni scammers. Wewe umeona hiyo 10,000 ndio useme nimpe simu yake. Mwambie ati.
Si akona atakupatia. Hata ashanipa.
Yeah, yangu ndio.
Hiyo ni yake, mimi sitaki.
Akimaliza anatupatia pesa.
Yeah. Ama unaona hii simu kama ni fake mzee?
Hii ni original.
Si ni
Hii hata hii. Hii ni simu zile za pesa.
Haya.
Ah, ah, yangu ni ya Pesa yangu imeshinda yake.
Inakaa pesa yenyewe. Achukui. Yeye ni kuangalia tu. Alafu
Uko sure aje yeye si scammer? Uko hapo unampea simu, wewe mpea yako.
Si champea ndio hiyo.
Aya, mimi simpei yangu.
Basi Una cheat.
Wewe usinivuruge. Usinivuruge, si unajua?
Nachitaje? Mimi sitaki kupea simu yangu.
Hai. Kwani kuna kitu unajua anajua ama nini?
Mimi sijajua kabisa. Sijui kitu yote. Bwana Steve, mimi niko flat.
Wewe usinivuruge.
Eh.
Si unajua vile kuna kuanga. Na uchunge tunaweza.
Yangu ndivyo ni.
Hii shughuli inaweza ishia. Haya. Kumbe kasafari kanaweza katika.
Yeah, si ndio?
Ni nini kwani unakwama kwa simu?
Ni kama anakuficha kitu. Ah, ah, wacha kudelete.
Kupiga nako.
Sasa delete nini?
Unaona ameingia WhatsApp.
Oh,
Lakini wacha delete, wacha delete.
Kuna kitu na
Ana delete aje?
Mimi najua kudeal na hiyo kitu. Wewe delete.
Ai.
Wewe delete. Eh? Acha delete. Fanya hivi. Si ume delete? Leta simu.
Hakuna kitu nimedelete. In fact, hakuna kitu mtapata kwa hii simu. Sijui.
Hakuna kitu.
Si unajiamini hakuna kitu itapatikana hapo, si umpe.
Sielewi mbona yo una insist sana.
Wewe leta tu. Wewe leta tu. Si hakuna kitu.
Hii ni 10K inatuacha.
Imagine.
Na ni kwa sababu yako.
Nani amekwambia niko na hiyo haja yote 10K?
Hujui vile tuko home.
Aje?
Si sasa tunahitaji kitu ya kukula.
Si ndio?
Na ule ulizikuwa unasema wa deni hajalipa mpaka sasa hivi. Itakuwaje hiyo ni 10K Mungu ametuletea sasa hivi. Na ni kitu rahisi tu, hata hatufanyi kazi. Ni kuangalia tu simu tuone tu message, halafu mambo ishi.
Yes.
Wewe mwambie kuonesha hiyo cash.
Eh?
Hana cash, iko kwa simu. Anasema iko kwa simu.
Acha nimuonyeshe. Haya, unataka kuona? Balance.
Mwambia
M-Pesa balance. Acha nimuonyeshe M-Pesa balance basi. Ndiye aone. Eh, huyu bibi yako ni kichwa ngumu. M-Pesa balance ni ngapi?
28.
Basi. Sasa umekubali? Iko. Haya.
This is money.
Na mzee anakaa nayo.
Hey.
Haya. Leta. Wewe Na anakuwa mgumu.
Acha kuwa mgumu. Kwa mgumu, unajua sasa huyu unaweza muweka ngumi atoe meno ya sebuleni akose kukula mnini.
Tuchorea hii. Na mimi juu amesumbua sana.
Hey.
Tunaanza na simu yake. Tunaanza na simu yake.
Ai, mbona usianze na hiyo yenye ushafunguliwa?
Haya, sawa. Sawa, nilikuwa nataka kusikia kama utakubali.
Akana.
Amekataa.
Aya, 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 aya.
Sawa. Yes. Hapa hata hakuna kitu yoyote. Hapa kitu naona Ndio mzee uchatingi sana.
Ah.
Lakini uko na ma connection, unaona ma plus 27 plus 1 plus wewe mzee unaonekana uko na connection za mbalimbali.
Unajua lazima tufanye vitu kama hizo kwa sababu ya kukua, na huwezi weka huyu bila nini bwana. Bila pesa bwana, wa nyumba itakuwaje?
Haiwezi.
Mzee ni kibeti. Mwanaume ni kibeti.
Mzee ni kibeti.
Usipokuwa na kibeti, hawa watakutoroka.
Inaonekana unataka kuangalia nani? Angalia. Chungulia. Angalia kila kitu. Umewahi angalia hii simu ya mzee? Je, angalia.
Sina haja nayo.
Sure. Okay. Kwa sababu uko sure kucheat, si ndio?
Si ndio tunaaminiana kabisa.
Wow.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa search tu word love hapa nione. Love. Love. Love hapa ni niko poa, thank God your daughter is looking lovely. Hakuna. Yes. Mzee,
Yes.
Hapa wewe uko sawa.
Asante.
Sasa your money inashikiliwa na huyu.
Niko Hapana.
Si nimesema.
Si ni 10 5 5, yeye yake 5 ibaki. Yangu ushachokora simu alafu uniambia ati mapesa yangu inashikiliwa na huyu. Hapana.
Wewe unataka 5 yako?
Nipewe. Yake kama atakataa Ishikiliwe.
Aishikilie. Sawa basi.
Ah, mimi nishakataa, nipe simu yangu, mimi sitaji hiyo pesa.
Hapana. Sasa ndio nitoe hii pesa, lazima nyinyi wote mkubali tuangalie. Juu hiyo ndio mtu kule imesemekana. So, mpaka akubali. Haya, hebu tuwekee password hapa.
Unaona?
Hata sina WhatsApp, ni messages tu.
Ni messages tu.
Yeah.
Acha niweke yangu flight mode ili isiwasumbue. Yes.
Ndio.
Naona mpaka ameweka password tena WhatsApp.
Hii WhatsApp imefungwa. Ni nini? Enda kwa messages.
Ah.
WhatsApp imefungwa.
Wewe weka kidole. Weka kidole.
Tulia uone.
WhatsApp imefungwa.
Imefungwa.
Weka tuone.
Iwezi funguka.
Ah, imefungwa ya azin, nimeongea na watu wengi wakanitoa WhatsApp.
Weka tuone kama
Oh, Safaricom.
So, sasa hiyo huwezi access.
Wewe weka kidole tu.
Safaricom wanafunganga mtu.
Unaona? Sasa hizi sasa nasema unlock use
Your
Ngoja nikuonyesha hii imefungwa.
Wewe weka kidole. Wewe weka kidole. Weka kidole.
Weka kidole simu tusifurugane.
Wewe weka kidole.
So, tulia, tulia, simu ni ya nani? Utaniharibia simu.
Yako.
Tulia.
Nimeshika simu. Wewe weka. Ehe.
Kwani hao wametumwa na Mungu ama namna gani? Ala, Wewe.
Ngoja. Tulia. Tulie.
Ni nini?
Si ndio imefunguliwa, imeshafunguka.
So ngoje.
Hii imeshafunguka. Si simu imefunguka. Ah, ama unamcheat. Sema tu kweli. Before ni
Ah, so namcheat aje?
Na mbona unakataa?
Sasa mbona unaingia kwa messages zangu? Mimi sijasoma zake. Why, mbona usome zangu?
Si amesoma yangu.
Hajasoma.
Mpaka tukakaribisha hapo.
Hakusoma zangu na wao mpaka ukaiangalia hivi ukaweka macho.
Wa.
What?
Wa, okay. Wacha niingie hapa kwanza ni search the word love. Inaonekana mambo hapa nimechemuka. Nimeenda WhatsApp tu direct.
Hey, hii dunia ukweli.
Wewe.
Dunia haina huruma.
Kuna Kevin.
Oh, Kevo.
Kevo.
Na mimi ni Steve. Kuna Kevin. Mi Steve.
Aanze kusema Kevo ni nani? Ehe.
Ni beshte.
Ni beshte.
Yeah. Yeah, good time friend.
Good time friend. Do you know Kevo?
No?
Kevo mjui Kevin?
I don't know.
You don't know him.
I don't know.
Okay. Amemtumia morning love. Ndio hii hapa.
Morning love.
Ndio hii.
Eh.
Tulia.
Na si ungoje, ngoja tu.
Tulia. Tulia wewe. Tulia.
Hii ni kuinterfere with my private matters.
Private matters aje?
Au unakuwaje private na niko hapo na wanasema kitu inakuwa mtu mmoja?
Gani? Ehe. Hata mimi ndo nashindwa.
Private tena?
Ndo nashindwa. Eh? Tulia madam.
Na si utulie tu.
Nakuuliza.
Ebu basi nisaidie dakika moja tu.
Eh, dakika moja ufanye nini?
Afute.
Leta dakika moja.
Ufanye nini? Afute.
Leta dakika moja, dakika moja.
Si wewe umefuta. Si nilikupea mpaka ukafuta. Hmm? Eh? Unasikia hii? Good morning darling. Uko aje? Hope you had a lovely night. Sleep tight.
Hey.
Unaona? Eh, I love you so much my baby girl. Eh? Kwanza ndo amejaa hapa.
Tulia.
Unaona mzee?
Baba yake ndiye amemuita baby girl ama nani?
Hmm? Ah, huyu ni Kevin. Kevin.
Ndiye amemuita baby girl.
Yes, baby girl.
Si baba yake.
Si ananiambia in a friendly way. Amaanishi kitu mbaya.
Amaanishi kitu mbaya, ananiambia tu.
Wachana na simu, angalie wamalize twende.
Yangu, Nikichukua nachukua juni yangu.
Ala. Weka mikono kando.
Ongea naye mzee. Haya, wacha nikusomee.
Usinivuruge tafadhali. Ai.
Ati babe, ulipanga tutaanza kukaa na kuishi na wewe kuanzia lini?
Tulia.
Huyo akamwambia atulia.
Ah, akamwambia ni?
Huyo akamwambia As soon as possible we will start
Leta simu yangu.
Wewe.
living together.
Nitakuweka konzi.
Huyo si ushike huyu mtu wako mzee.
Sulete simu.
Tulia.
Ah, unaniumiza.
Tulia.
Huyo akamwambia ako kamzee na vile ni kiwete.
Ay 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 ay.
Akamwambia sikia wewe tulia.
Jesus.
Sasa mbona umdanganye? Aya, huyo akamwambia mimi nakaa nako tu kupush time.
Ah.
Unajua vizuri mimi nakupenda wewe. You are the one who is in my heart.
Hii mambo iko hapa ama ni mchezo?
Ndio hii.
Kuyanga best yangu anachat na mtu wake.
You are the one who is, who is in my heart and I will always love you the way you are. Nakutambua sana. Tulia. Tulia. Nakutambua sana babe, na usijali, I will do everything for you. I will do everything for you kwa sababu niko sure aka kamzee kako karibu kukufa. Si unajua vile kamenitesa tangu nikue nako.
Jesus.
Eh, kamenitesa sana eh? Na I will do anything to make you understand that I love you so much and I wish the best for you.
Tulia, na si ushapata kenye ulikuwa unatafuta.
I will always do the best. Yes.
Umefurahi. Haya, muue. Furahi.
Sikumuua. Si amejua at least ukweli.
Ah.
Gani? Ukweli gani? Hakuna ukweli.
Ongea na mzee wako. Ongea na mzee wako.
Hiyo namba nawaambia like nasaidianga best yangu anachukua simu yangu anaongea na mtu wake.
Anaongea na mtu wake.
Yeah.
Na hiyo muda hiyo mambo yote nimekusaidia.
Mambo gani?
Shule nimekusomesha. Kila kitu nimekufanyia.
Mimi usinianze kwanza hata wewe.
Imefika hapo. Imefika hapo.
Usinianze, ulinichukua kuniweka kwako kaniweka mimba.
We.
Ndio ukanioa. Mimi ni niece wako na uko hapa unasema venye umenisaidia. Umenisaidia nini? Umenisaidia nini? Shule yenyewe ulinipeleka? Si ulikuwa umenichukua ndio unipeleke shule, ulinipeleka? Mimi ni niece wake.
Kwisha.
Niece.
Kwisha, kwisha, kwisha. Sasa
Wewe ni
Tulia, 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 tulia nani? Wachana na yeye. Haina shida. Haina shida. Unajua sasa hii mambo hii ni hivyo ndio inaendanga. Wachana yeye. Hakuna kitu iko hapo mbaya sana.
Ati hakuna kitu mbaya?
Eh, hakuna.
Baya wapi? Baya wapi?
Hakuna kitu.
Nani anachukuanga mtoto wa brother yake anamchukua kaa bibi?
Hakuna kitu. We.
Mbona unaibika?
Wewe sasa unawaambia hawa wanajua.
Si umetoka kujam juu hizi messages. Mbona sasa si unaona anaibika? Mbona anaibika?
Sasa messages unamwambia nini?
Unaibika nini?
Huyu angejua hiyo ingine.
Aya, si wewe umejua hizi zangu, wewe mbona sijui hizo zingine? Mbona sijui, mbona niko na huyu mwingine?
Sasa kwani unamwambia mambo kama hiyo?
Ah ah.
Niece.
Niece.
Eh, sema. Hata sasa sema mtoto. Panda pale kwa miti uambie watu wote hii area wasikie.
Hata ujui nitaenda kutoka huko.
Na ujue Wapi?
Nitaambia kila mtu.
Takukonga.
Nagonga nani?
Pesa yote hiyo imeenda free.
Pesa gani?
Hiyo ya kukulipia shule na kila kitu na ulikuwa kama nini?
Pesa gani? Ungekuwa na Ungekuwa na pesa sana ungesimama hapo upewe 10,000. 10,000 ni nini? Ati unanisimamisha kwa barabara simu yangu ichukuliwe.
10,000?
10,000.
Hata sasa sitaki 10,000 kwa sababu tayari nimejua mambo makubwa ambayo sikuwa najua. Sasa huyo mjamaa ndio utaendea tu kwake.
Ndio nita
Unaona huyo mwenye unaongea naye huyo? Itabidi tu uende ukae tu kwake.
In fact, tena hiyo OC. Tayari ungekufa tu na hiyo dozi ya kwanza.
Naheshimu.
Mzee.
Amefanya kitu ambayo anaelewa.
Eh.
Sina nguvu kwa sababu ya hiyo. So hakuna kinaweza fanya zaidi hapo.
Oh.
Eh.
Sasa lakini si kama Ungemwachilia tu aende roho safi badala ya kushinda mkigombana bure ama maybe kumfanya.
So sasa ni hivyo. Hata wacha kugombana. Hii mambo hii sasa. Ndio sasa imenimali. Na sasa mimi namwamini, nafikiria yeye ndio mtu mzuri, kumbe yeye ndiye anashirikiana na wale ambao wananiumiza.
Kweli dunia haina nini?
Kama wewe hufai kukaa kwa hii Hii dunia ikudeserve wewe kukaa hapa.
Dunia haina wema. Haina wema. Haina wema.
Unajua sio wewe ulimuumba.
Hata kama ende tu.
Na Kama alikufanyia kitendo kibaya, kuna serikali. Ama namna gani mzee? Kuna serikali
ambayo ingemsaidia angeenda huko.
Ungeenda uripoti ama ushaijaribu karipoti na akahongana.
Sija.
Kwanza kitu ya kwanza unajua unaona hiyo Kevo? Nataka kujua. Nikishamjua huyo huyo.
Umjue upeleke wapi?
Ah, hakuna.
Mambo imeisha.
Eh, najua hakuna mahali nitampeleka.
Hii mambo imeisha.
Najua hakuna mahali nitampeleka, lakini nataka
Wewe rudi kwako, mimi niende kwake, nikae na yeye. Nikae na mtu wa umri yangu.
Unaona vile anaongea? Unaona vile anaongea?
I'm talking from a bitter, bitter, bitter nini? Niko so bitter. Na wacha Umenikaribia na mbona nakuhepea?
Na nini?
We, nimechoka na Nimechoka na hii treatment yako.
Hiyo mkono. Hiyo mkono rudisha chini.
Nimechoka na hii treatment yako mbaya mbaya.
Oh.
Utachanga kunitreat venye unataka.
Sasa hawa sasa unaona uko nje sasa unaleta nini? Unataka kuleta kichwa yako ngumu sasa.
Unaona hata wewe wenyewe unaonyesha nikiwa nje. Kumaanisha ningekuwa kwa nyumba ndio ningekuwa ungenigonga vizuri, si ndio?
Sasa ndio unaleta sasa. Sasa sasa hii umepata mabawa.
Tungekuwa
Si ndio? Sasa hii umepata mabawa.
Mimi niachane na mimi. Umeshajua ukweli, mimi nakuondokea.
Najua huyu Sitafuti kitu.
Unatafuta nini? Unatafuta?
Hakuna kitu natafuta.
Tunichape tu mwenyewe, sio mimi hapa.
Hakuna kitu natafuta. Hakuna kitu natafuta. Wewe,
Wewe si umefaidika na kenye ulikuwa unatafuta.
Wewe
Tumefurahi.
Mimi sikuwa natafuta Sikuwa natafuta
Si umefurahi. Wewe si utaenda na ulipwe.
Mzee usi
Wewe na si utaenda ulipwe.
Hakuna haja. Enda tu nyumbani. Achana tu naye.
Kia na uende home.
Ama ama uende tu.
Hiyo Hiyo shughuli yote ambayo nimeshaifanya
Shughuli gani?
Yote kwako,
Hakuna shughuli umeifanya. Shughuli gani?
Kulipa shule, kukuchukua kwa sababu watu wako hawakukua, na sasa heshima yako umeharibu.
Shule yenye hata nilidrop Ah, acha iishi hivyo. Nimeharibu.
Na usifikirie sasa ati utafanya utakuwa sawa.
Ndio vizuri hivyo venye nimeharibu.
Huwezi kuwa sawa.
Nitakuwa sawa kabisa.
Hautakuwa Hautakuwa sawa.
Nitakuwa sawa kabisa.
Hautakuwa sawa.
Nitakuwa sawa. Nitajing'ang'ania na nitakaa na wewe mwenye unasikia, nitakaa na yeye niendelee na yeye.
So umekuwa ukikaa na yeye nikiwa na nikiwa na wewe. Unaenda kumuona kila wakati.
Mimi usiniulize swali zenye hazikuhusu. Wewe si umejisikililia hiyo part yenye umesikia, wewe tosheka nayo. Vitu zingine hata kujiuliza uliza uliza maswali, hiyo imeishia hapo.
Asante.
Haya, karibu, bye.
Karibu. Sawa. Baba, mimi sina kitu ya kusema.
Sawa. Saidia tu na mic yangu. Nimesha kuonyesha. Nenda tu kwa daktari wako umwambie umejua shida yenye ilikuwa inakukula. Madam. Pole mzee. Naonekana hasira imekuwahi. Kina I'm sorry. I feel sorry.
So una feel sorry ya? Ni nini hapo kufanya feel sorry?
Mimi
Usiuende. Na si uende.
Amekufanyia mabaya mzee.
Mimi nilikuwa nimekutrust.
Sikukuitisha hiyo trust yako. Mimi nilikuitisha hiyo trust. Mimi nilikuitisha hiyo trust.
Sawa.
Ah, wewe enda. Umesahau hiyo kijiti yako ya kutembea, utatembea vipi? Umesahau mguu yako ya tatu. Iko wapi?
Nisaidie.
Hata wewe unaweza enda uchukue. Ah, ah.
Sasa nikuchukulie mzee. Iko wapi?
Ile hapo. Eh, hiyo.
Wapi?
Hiyo unakanyaga hapo.
Hiyo mguu yake ya tatu hiyo.
Si mguu ya tatu?
Na si umpe aweze kutembea.
Unaongea mbaya. Unajua unaweza gongwa nayo.
Mpatie niletee.
Shika upelekee bwana yako.
Mimi nimpe. Ah, shika.
Niletee.
Na nimeenda. Tashinda nikijisumbua hapa. Tashinda nikikaa hapa na watu hata hawafai.
Ndio malipo. Hiyo unajua hiyo sasa ndio mambo ya Nairobi sasa.
Hiyo ndio malipo.
Hiyo ndio malipo sasa tumekubaliana. Malipo ndio hiyo sasa.
Pole mzee wangu.
Malipo ndio hiyo.
Lipa vibaya lakini sina otherwise.
Wacha aende.
Tunakubali.
Wewe si uende.
Mwiba wa kujidunga.
Na wewe si uende pia, mbona unashinda ukikaa hapo?
Mwiba wa kujidunga uhitaji mlio.
So we ubarikiwe.
Ah, amen. Obvious, nitabarikiwa.
Lakini hicho
Hebu kuja kidogo.
Kwa mbaya kaa
Hebu
ako kaki,
wewe.
kuja kidogo.
ako
Nikuja wapi? Si umeniambia niende.
Sukam.
We.
ka kiumbe
Kiumbe gani?
ukatunze.
Ni gani? Hii natoa.
Ha?
Naitoa.
We.
Natoa.
Wewe.
Atakuja kuniita antia mama.
Wewe usinivuruge.
Ah.
Ako na mimba?
Si ndio?
Kuvuruge nini? Enda utafute wasichana wengine wa kubeba huko.
We. Na uko sure ni yako ama ni ya Kevo?
Sasa hapo ndio sasa mwenyewe, sasa hapo ndio sielewi.
Naenda kuitoa.
Utatoa?
Naitoa.
Haya, sawa basi. Good night. We. Pole mzee.
Hai.
And again we have breaked someone's marriage. Wewe. Pole pole mzee, pole. Inaonekana inauma sana.
Yaani hata unaweza shindwa ni nini inaendelea. Yaani hata nasikia kama koti imekuwa mzito kwa sababu sijawahi amini mambo kama haya.
Pole pole mzee. Pole.
Ni hasara nilienda mingi kubwa kwa sababu yake sasa. Sasa huyu Kevo ndio nani?
Acha ni kama sasa.
Hivyo ndio kunaendanga?
Hivyo ndo kunaendanga ndugu yangu. Inaitangwa kugongewa. Inaitangwa kugongewa. Wanaita hivyo siku hizi. Pole lakini.
Na wewe ni kama malaika ambaye Mungu alileta.
Si ndio? Amen.
Angalau nijue maneno kabla. So sasa saa hii lazima nibadilishe daktari. Tafuta daktari wangu ambaye atanishughulikia.
Kweli. Na watu pia unaweza shughulikia.
Si unaona amegundua niko na hiyo problem sasa ananisukuma.
Nana ameenda.
Angenisukuma hata pengine angenichapa. Hata kama ungekuwa karibu mimi ningeona tabu.
Kweli.
Ningeona.
Unaenda hivi?
Naenda tu.
Ah, naweza kukupea lift hapa juu pia mimi naenda hivyo tu.
Nitaenda tu hivi. Sasa mambo imekuwa mbofu. Sasa mambo imekesha kuwa mbaya.
Pole sana. Kumeharibika.
Hakuna haja.
Aya, camera lady katia hapo bwana. Hiyo story tuongea baadaye.